Wafanyabiashara wanne wakiwemo raia watatu wa Sri-Lanka na Mtanzania mmoja wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka sita likiwemo la kukutwa na madini bila kuwa na kibali na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 42.9. Washtakiwa hao ni Mohamed Yashim mwenye umri wa miaka 47, Mohamed Muwas mwenye umri wa miaka 26, Mohamed Yunus mwenye umri wa miaka 28, wote raia wa Sri-Lanka, na mkazi wa Ilala Mehbob Ratansi mwenye umri wa miaka 62 ambaye ni raia wa Tanzania na mkazi wa Msasani. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao leo Januari 14, 2021 na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya. Akisoma mashtaka hayo, wakili Simon amedai washtakiwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ya Januari 8, 2021 jijini Dar es Salaam. Walitenda kosa la kuongoza genge la uhalifu kwa lengo la kujipatia faida. Washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kuwa walikutwa wakimiliki aina 43 za madini ghafi yakiwemo ya rubi na tanzanite yenye uzito wa gramu 2054.4 za aina mbalimbali yakiwemo rubi na yenye thamani ya shilingi milioni 25,788,353 bila kuwa na kibali kutoka kwa kamishna wa madini. Upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na hakimu Isaya ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 28 itakapotajwa na washtakiwa wamerudishwa rumande.